Siku ya jana tulipata kushuhudia pira gwaride, pira biriani ilipokutana Simba Sport Club pamoja na Tanzania Prison. Kikosi cha Manula, Kapombe, Hussein Onyango, Wawa, Mkude, Chikwende, Mzamiru, lakini Mugalu, Bwale na Miquissone pamoja na Kakolanya, Nyoni, Lwanga, Morrison, Chama, Kagere na Boko, ambapo katika benchi aliyefanikiwa kucheza ni Boko, Chama, walifanikiwa kucheza siku hiyo jana pamoja na Bernard Morrison ambaye dakika chache alizoziingia aliweza kufanya mabadiliko makubwa. Basi kikosi hicho hapo kimeenda kuchoshana nguvu mbele ya Tanzania Prison kwa ushindi wa goli 1-1. Lakini katika mchezo ule matukio ni mengi sana ambayo yalitokea, hivyo mchezo ulikuwa na presha kubwa. Simba walimiliki mpira kwa asilimia kubwa, lakini ilionekana pia Tanzania Prison kujituma kwa kiasi kikubwa kuiheshimu Simba Sport Club, ambapo tulipata kushuhudia pia kadi nyekundu kuelekea kwa mchezaji wao aliyemfanyia madhambi Mzamiru Yassin. Lakini pia tumepata pia kushuhudia baadhi ya matukio wachezaji wakijiangusha vitu vingine. Lakini kitu kingine tulichopata kukishuhudia ukosefu wa penalty kwa amekosa penalty Mugalu, ambapo basi goalkeeper wa Tanzania Prison aliweza kuicheza. Lakini tukio lingine ambalo mpaka sasa hivi limekuwa ni mjadala mkubwa sana basi ni tukio la Simba Sport Club kunyimwa goli. Goli lile pale linaonekana lilikuwa sio offside, lakini Simba waliweza kunyimwa. Basi zimekuja story nyingi, lakini mimi nipo na story hapa kuhusiana na kitu ambacho amekisema Haji Sunday Manara kuhusiana na goli lile ambalo Simba Sport Club wameambiwa kwamba sio goli, kwamba ni offside. Basi Haji Sunday Manara ameshindwa kuvumilia. Kwanza mara baada ya mchezo aliposti tu matokeo na kuandika alhamdulillah football evidence, lakini pia akaweza kuposti lile goli ambalo limesemekana ni goli la offside, na Haji Manara akaandika hivi. Ni ujumbe ambao mimi naenda kusoma kutokana na lile goli ambalo alifunga Chris Mugalu lililosemekana kwamba ni offside. Wachambuzi wa soka wengi, wazoefu wa soka wenye kujua mpira, basi wanakuambia ile ilikuwa sio offside, ilikuwa ni clear goal. Haji Manara ameweza kuposti clip hiyo and then akaandika, washabiki wa Simba na sisi viongozi wenu tumeridhika kabisa na fighting spirit ya wachezaji wetu, hususan second half. Licha ya hayo makando kando ya kukataliwa hili goli. Nyie ni wanaume hasa na klabu inasema asante nyingi na mnastahili kuchezea bingwa wa taifa hili. Draw ya jasho jingi katika mechi iliyojaa uhuni na rafu za kiwendawazimu. Tuseme nini zaidi ya shukrani kwenu? Sisi hatufukuzi mtu wala mchezaji kutukanwa na viongozi. Tunaamini katika football na matokeo yake na tuna imani na wachezaji wetu. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara. Lakini clip aliyoposti ni lile goli la Chris Mugalu ambalo limekuja kusemekana ni offside, na anachokisema kwamba yeye wala Simba wenyewe hawadauti.
Ni offside. Ilikuwa ni offside kweli?
Hapana, kwa mtazamo wangu labda kama tutahitaji zile lines za EPL ambazo zinatumika kwenye VAR, tuangalie kama labda ni kwapa au ni kitu gani kilizidi, lakini katika kwa naked eyes, kwa macho ya kawaida sioni kama alikuwa amezidi.
Eti kwapa.
Hata kwa ile replay na ilivyosimamishwa pale bado sioni kama kazidi kwa kiasi gani, sielewi. Kwa labda tutakuwa tunahitaji zile calculations zinazopigwa kwenye EPL, mistari mingi sana ichorwe pale ili tujue ni kitu gani kilizidi, lakini kwangu mimi ilipaswa kuwa goli.
Ilipaswa kuwa goli. Sawa, bwana sasa Simba wanakwenda kusawazisha dakika zile za lala salama zile 90 zimeshakamilika za nyongeza.
Inachanganya kweli.
Sasa ilikuwa ni kuelekea 95, sio?
Dakika 94 ilikuwa.
Ilikuwa ni kuelekea 95, ni 94 ilikuwa. Luis Miquissone kama kawaida yake anaweka mpira kambani, pasi nzuri ambayo inaguswa kwa kichwa. Ile ni assist tunaihesabu ya Bernard Morrison na inakuwa 1-1.
Bernard Morrison.
Mjadala umezuka pale kwenye offside nyingine. Goli lilikuwa halali ama mwamuzi msaidizi namba 2 alipitiwa?
Goli halali kwa sababu limeshawekwa kati na mechi imeisha, lakini kama alivyosema Jobu, goli la Mugalu lilistahili kusimama, goli la Miquissone halikustahili kusimama. Kwa hiyo line 2 jana alikosea huku akaja akarekebisha upande mwingine, so amewanyima Simba goli halali, amekuja kuwapa ambalo halikustahili kusimama. Ilikuwa ni offside.
Clear offside.
Ilikuwa offside.
Yes, kwa sababu wakati Bernard Morrison ana unod tayari Miquissone alikuwa kwenye eneo la kuotea.
Na bila shaka umakini unatakiwa zaidi pia kwa swala zima la waamuzi, kwa sababu haya unaweza kukuta ni malalamiko ya mara kwa mara, ni offside sio offside, lakini inakuja kuonekana baada ya dakika 90 kumalizika, zile replays zikiwa zinaonekana sasa ndio unaona hapa kuna error ambayo imetokea.
Yes. Ni binadamu Mwanaidi hawa. Sisi ambao teknolojia yetu iko chini kweli kweli, mpaka leo hatuna VAR. Wale ambao wameendelea, na tunasema mara nyingi tunatoa mfano kwamba angalia marefali wa Uingereza, marefali wa Hispania au wa Ujerumani wamewekewa VAR sasa hivi na still wanakosea. Yaani hiyo hiyo VAR jana ninavyokuambia, Pep Guardiola hataki hata kuisikia. Imewanyima penalti ya wazi Phil Foden, yes, akifanywa madhambi.
Phil Foden, yeah.
Kwa hiyo wale ni binadamu na umakini kama ulivyosema inabidi uongezeke, lakini kwa jinsi inavyokwenda watahitaji tu msaada huko mbeleni.
Unajua kuna mwingine anaweza kanajiuliza ilikuwaje offside au ni kwa nini offside?
Yeah.
Unajua wakati inapigwa cross kutoka upande wa kule, I think alikuwa ni Shomari Kapombe anapiga ile cross.
Shomari.
Bernard Morrison pamoja na Louis Miquissone wote walikuwa wako onside. Umeelewa? Wote walikuwa wako onside. Ule mpira ungetoka moja kwa moja kwa Kapombe ukamfikia Miquissone, Miquissone angekuwa yuko onside. Lakini kitendo cha Bernard Morrison kuja kuugusa pale katikati, tunahesabu kwamba mpira haujatoka tena kwa Shomari Kapombe.
Na ndio maana assist sio ya Shomari.
Assist sio Shomari.
Pasi ya mwisho imetoka kwa Bernard Morrison.
Inakuwa kwa Bernard Morrison. Kwa Bernard, wakati Bernard Morrison anaupiga kichwa, anaunod ule mpira kwa kichwa, ndiye alimfanya Miquissone wakati huo kashavuka ule ukuta. Kwa hiyo tayari mpira unahesabika umetoka kwa Miquissone na sio kwa Kapombe. Kwa wakati mpira unatoka kwa Bernard Morrison, Miquissone tayari alishakuwa yuko mbele. Kwa hiyo na ndio maana inakuja offside pale. Mwingine anaweza akakuletea ile picha ya awali wakati Shomari anapiga cross. Yes, pale hapakuwa na offside. Lakini offside inakuja baada ya Bernard Morrison kuugusa ule mpira pale, na kitendo cha yeye kuugusa wakati tayari Miquissone kaishaenda mbele akianticipate ile cross ya mwanzo ndo kinamfanya kwamba yeye anaonekana anakuwa yuko kwenye offside.
Sawa, of course, Kawamba amegusia excuse nzuri kabisa kwa marefari sasa hivi, na akikwambia hiyo uwezo ukambishia. Wazungu wana VAR, sisi hatuna. Yaani wao waliona kuna maamuzi mengine kibinadamu yanaweza akakupita, lakini kuna mengine unaweza ukayaona kwa macho, lakini kuna yale ambayo unayaona ni ya wazi, pengine hayo hayatakiwi kukuwa na excuse yote.
Haihitaji VAR.
Hatutakiwi kukaa hapa kuwatetea waamuzi, lakini kwa yale ambayo tunaona ni ya kibinadamu, unaona it was very close, wanakuambia ndani ya sekunde ama hata nukta tukio linatokea, na ni vigumu wakati mwingine kwa referee kufanya.
Labda Ahmed, mimi niongezee kitu hapo. Unajua ukiwa uwanjani, sisi ambao tunaenda uwanjani mara zote, ile atmosphere uwanjani, matukio, mpira unavyochezwa, kasi, vitu vingi vina happen kwa haraka.
Haraka, ndio. Yeah.
Kwa sababu mijadala hii ukishatoka uwanjani unaikuta kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii ndio imepamba moto. Lakini ukiwa uwanjani pale, mfano goli la Mugalu lilokataliwa. Mimi nilijua ni offside. Kwa sababu nilikuwa uwanjani, kwa sababu refa ashapuliza na sijui kilichotokea, yani ni tata, mtu ameweka, watu tunaona offside.
Kwa hiyo ulikuwa uwanjani pale. Yeah. Yeah. Kwa sababu upati faida ya kuona marudio ya picha.
Na goli pia ambalo limekubaliwa ambalo linaonekana offside, pia mimi niona goli halali.
Onside kabisa.
Umeona? Lakini uko uwanjani, labda kwa dakika, kwa sekunde kadhaa tuvae viatu vya line 2.
Yeah.
Uko uwanjani, mechi na pressure kama ya Simba, maana walikuwa wanashambulia kweli kweli. Sawa? Alafu kuna goli la halali umelikataa dakika ya 95. Alafu kuna goli limefungwa ambalo nalo ni 50-50, hujui ni halali au sio halali.
Ama sio halali. Yeah.
Kwa sababu goli la halali au sio halali lilikuwa lile la kwanza, nalo lilikuwa ni 50-50, umekataa.
Yeah.
Ya pili ni 50-50 nayo unakubali, unakataa. Tayari ushaimbwa refa, tayari kila pressure kwa mashabiki na kila kitu. Kwa hiyo ni tutafute namna gani ya kuwasaidia hawa waamuzi. Hapo hiyo ndio solution.
Na hata sisi tuangalie pia sehemu za kulalamika. Kuna matukio ambayo sio ya kulalamika, kumlalamikia mwamuzi kwa maana ya makosa ambayo yametokea uwanjani. Tufikirie pia na upande wake wakati mwingine. Hana msaidizi wowote wa technology, sio?
Unajua, yeah, of course ana usaidizi wa technology, na ndo sababu kubwa sana mimi sipendi kwenda uwanjani, napenda kuangalia mpira kwenye TV. Yaani nipate advantage ya replay, yeah, nipate advantage ya replay.
Ili ufuatilie moja baada ya jingine.
Sasa unajua waamuzi wanavyofanya mafunzo yao hawatumii VAR kwenye mafunzo yao.
Yeah.
Wanafundishwa kwamba hivi vitu vinatokea in real action kwa haraka zaidi, umakini unahitajika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vyote vipo ndani ya mafunzo yao. Kwa hiyo kukosea, kwanza tunasema kwamba wako against mafunzo yao, wamekosea. Ili liwe kosa lazima uende tofauti na mafunzo yalivyo. Kwa hiyo kuna circumstances zingine ndo tunasema kwamba unarudi kuona kwamba Sawa, tunakakosea, lakini katika hali ya kibinadamu kile kitu kimetokea katika hali ya haraka sana.
Yes.
Unajua ni split second mpira ulivyotoka kwa Morrison na kumfikia Miquissone. Unaweza ukahisi ni cross moja ya Shomari ndio imefika mpaka kule mwisho, lakini haimaanishi kwamba mwamuzi hakukosea. Kukosea kakosea, lakini ndo kama nasema kuna yale mengine ambayo ni ya wazi kabisa ambayo tunasema yale tuna haki ya kulaumu kwa 100%. Alafu kuna kama hili unaweza kusema ni kama kosa la kibinadamu labda, lakini bado linasimama kuwa, tukisema la kibinadamu maana yake unamuondolea kosa. Tunasema kakosea of course. Mimi sitaki kuichukua sana sababu ya Anwar Binde kwamba uko uwanjani, atmosphere, ushaimba, ushafanya. What if ile goli ingekuwa la Prison? Ungeweza kusema ni goli na Simba anahitaji matokeo kwa wakati kama ule. Ni rahisi kabisa ungesema hapana. Lakini pia sitaki kusema kwa sababu ni Simba limekuwa ni goli.
Yeah.
No, isipokuwa ni kwamba tunahitaji kuongeza umakini kwa kiasi.